Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amewataka waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi kwa ujumla kuungana kwa pamoja na kuendeleza mambo mema yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wito huo ameutoa kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati akiwasalimia waumini wa dini ya Kiislamu katika shamra shamra za Maulidi ya kumsifu Mtume yaliyofanyika Tumbatu Gomani. Ameeleza kuwa ni fahari kwa wananchi wa wilaya ndogo ya Tumbatu kudumisha sherehe hiyo, ambapo amewataka kutumia fursa hiyo kukumbushana mema yatakayowasogeza karibu na Allah kwa kujenga jamii ya wachamungu.
Kazi hii ambayo imefanywa inahitaji kuendelezwa. Niwahakikishie kila aina ya ushirikiano kutoka serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi kuyaendeleza hayo. Tukisema tunataka kumsifu mpendwa wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tumjue Muhammad ni nani. Kumjua Muhammad maana yake tusome. Sasa hii kazi ambayo mashehe mnaifanya, walimu wa madrasa mnaifanya, kwa kweli ni jambo kubwa sana. Tumbatu ni pahala ambapo pana jambo kubwa sana la dini. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo kubwa sana, mimi nakushukuruni sana. Kazi tunaiona, mnaendelea kufanya kazi kubwa, na Mwenyezi Mungu atakupeni nguvu katika hili na mengine yote inshallah.
Aidha, ametumia fursa hiyo kwa kuwataka wananchi wa Zanzibar kuendeleza umoja na mshikamano, kwani kufanya hivyo kutaiwezesha serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Tukiweza kushirikiana katika yote, tutaweza kufanikiwa. Tukiweza kudumisha amani, tutaweza kufanikiwa. Na tukiweza kushikamana, wana Tumbatu na wananchi sote, basi tutaendelea kuishi vizuri na mambo yetu yatakwenda vizuri biidhnillah. Kwa hiyo nakuombeni mpokee suala hilo na tuendelee kulifanyia kazi. Nafahamu Tumbatu amani ipo, ushirikiano upo, mshikamano upo, lakini hata Qur'ani imeelekeza, maana tunafahamu kwamba sote tunatakiwa kusali, lakini kila ikikaribia kipindi cha sala kuna muadhini anaadhini, na hata Qur'ani imesema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Sasa haya ambayo Mheshimiwa Rais amenielekeza nije kuyasema, naamini wazee wangu wa Tumbatu yatatusaidia sana kudumisha ushirikiano, na hayo ndio mafanikio yetu katika nyanja zote.
Naye naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali amewaasa waumini hao kutumia hafla hizo za Maulidi kwa kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad.
Utapokuwa na mambo matatu haya: kumwogopa Mwenyezi Mungu popote ulipo, ikiwa ukajisahau ukafanya baya halafu ukatubia ukafanya jema, halafu ukaishi na watu kwa tabia njema, basi ujue umekuwa na asilimia kubwa sana ya kufuata na kuijua na faida ya kujua historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengi sana alikuwa akiwahusia watu, basi alikuwa anawahusia watu tabia njema na kukaa na watu kwa vizuri, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwakaa na watu kwa vizuri. Hayo ni mambo ambayo yanamweka mtu pazuri hapa duniani na akhera tunakokwenda.
Akitoa salamu kwa wananchi wa Tumbatu, mwakilishi wa jimbo hilo Haji Omar Kheri amesema wananchi wa jimbo la Tumbatu wanamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutenga jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa tangi la maji, ambapo ujenzi wa tangi hilo utaweza kumaliza tatizo la maji katika kisiwa cha Tumbatu.
Ndio zile alosema linaanza kuja, na linakuja kwa sababu moja kati ya kero inayotusumbua tatizo la maji. Bora niseme, mdomo unaniwasha. Ule ujenzi wa tangi kisiwani Tumbatu Utafanyika kwa gharama hiyo ya bilioni 1 milioni 900, jambo ambalo kwa siku nyingi sana tumekuwa tuna hamu nalo. Tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru kwa bilioni hizo kuzileta kisiwani Tumbatu.
Mapema makamu wa pili wa rais alishuhudia zoezi la upandishwaji wa bendera ikiwa ni ishara ya kuyazindua rasmi maulidi hayo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.